الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا رسول الله، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Naam. Amma baad, jana tulimaliza sura Sajda na leo tunaanza sura Sajda mara ya pili. Kama desturi yetu, tunapomaliza sura tunakuwa tunarejelea tena sura nzima kwa ufupi, wakati mwingine kwa maalumati mengine zaidi, lakini kurejea kunasaidia katika kukumbuka zile aya zaidi, maana unaposoma kitu mara moja si kama unaposoma mara mbili. Na nilikuwa nahimiza mara nyingi kwamba mtu anapokaa akazipitia hizi tafsiri, kama atakuwa na msahafu karibu yake inakuwa uzuri zaidi, kwa sababu huko anasoma zile aya na huko anasikiliza tafsiri, naona kama kwamba anapata faida zaidi ikiwa atafanya hivyo. Inshallah kesho tutapumzika, sitakuwepo hapa. Kwa hivyo mpaka tena siku ya Jumamosi tutaendelea darsa ya marejeo ya pili. Hii leo marejeo ya mwanzo kwa sura Sajda. Mara zote tunapomaliza sura tunarejea tena, kwa hivyo tunasema ni marejeo kwa sura Sajda, na leo ni ya mwanzo, marejeo nambari ya mwanzo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii sura Sajda kwanza tujue kwamba ni sura zilizoshuka Makka, ni sura Makia na imeshuka kabla hijra yani, na pia aya zake utaona ni 30, na sura hii ni moja katika sura sita za Alif Lam Mim, na hii pia Alif Lam Mim. Sura hii kwa mpangilio ni sura 32 katika sura 114, hii iko nambari 32. Na sura Sajda kwa jina lake sura Sajda, kadhalika imejulikana kwa sura Alif Lam Mim Sajda, kadhalika kwa sababu ya kuwepo kwa sajda aya ya 15, kwa hiyo imechukua jina hili ya sajda, na imeitwa pia Alif Lam Mim Tanzil. Sababu kwa sababu baada ya kuanza tu Alif Lam Mim inakuja nini? Tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Kwa hivyo sura ya mteremsho nini wa Qur'ani. Kwa hivyo imeitwa Alif Lam Mim Tanzil, Alif Lam Mim Sajda, Alif Lam Mim Tanzil, na pia imejulikana kwa jina jingine Tanzilu Sajda, pia sura Tanzilu Sajda. Naam, na yote ya kwanza Alif Lam Mim Tanzil, Alif Lam Mim Sajda, Tanzili Sajda imechukua huku katika sajda na huku imechukua tanzili, imekuwa jina la tatu Tanzili Sajda. Kadhalika jina jingine ambalo si maarufu sana na baadhi ya watu hutumia, wanasema hii Surati Al-Madaji. Sura nini? Al-Madaji. Unapotaja sura Al-Madaji hutakuta popote neno madaji kutumika ila katika sura hii. Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa. Baada ya sajda tu inakuja sura hii kwamba nini, mbavu zao zinagombana na magodoro. Magodoro yanataka nini? Wakae walale, mbavu wasema la, ila tuinuke tufanye ibada. Sura Al-Madaji, sura ya magodoro, matandiko yao ya kulala. Kwa hivyo hapa tatajafa junubuhum, mbavu zao zinaondoka katika magodoro yao kwa ajili ya nini? Kusimama kumwabudu Mwenyezi Mungu katika usiku wa manane. Naam, kwa hivyo sura Al-Madaji. Kwa hivyo sura hii Kama tunavyoiona imepata heshima ya kuitwa surati Sajda wakati ukitembea katika Qurani tokea surati Al-A'rafu sajida ya mwanzo mpaka surati Al-Alaqa Iqra bismi rabbika alladhi, mwisho kuna sajida ziko 15, wengine wakasema 14. Surat Al-Hajj ziko mbili, kwa hivyo moja yatosheleza. Wengine wakasema 16, imeongezwa katika surati Al-Hijri pia wameitia. Na zote hizi hazijapata kuitwa heshima kuitwa sajda ila sura hii kwa sababu ya aya yake nzito ya aya 15 katika surati Sajda. Na kwa hivyo surati Sajda, kuna sura nyingine huko mbele inaitwa Fussilat. Sura hii Fussilat kwa misafu yetu ya zamani au misafu ya tafsiri yetu hii pia wanaita surat Fussilat au wanaita nini, Surat Hamim Sajda, kwa sababu hii Alif Lam Mim Sajda, kwa hivyo ile Hamim Sajda, lakini hasa inajulikana nini kwa sura ni Fussilat. Na hii sura ina fadhila kubwa sana, na dalili ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa daima akipenda kuisoma katika salati subhi surati Sajda katika rakaa ya mwanzo na sura nini Hal ata ala al-insan, surati Insan rakaa ya pili, hal ata ala al-insan hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Kwa hivyo madhar Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda kusoma hii sana katika salati subhi ya kila Ijumaa. Kwa hivyo watu wengi wamekamata suna hii katika misikiti yao, wanasoma sura nzima ya Sajda na kisha sura nyingine nzima Hal ata ala al-insan hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, surati al-Insan. Hawa wanaopenda kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na surati Sajda wengine kwa sababu ya kuwa hawajahifadhi au kwa sababu kuchelea kwamba kuwatesa watu wanaosali nyuma yao, hata wakidokoa kidogo katika baadhi ya aya katika Sajda na baadhi ya aya katika surati Insan, anasema inafaa, si mbaya leo tupate nini kwamba tumesoma sehemu ya Sajda, tumesoma sehemu ya Insan, lakini sio sunna hasa. Sunna sura nzima Sajda na sura nzima nini Insan. Kwa hivyo utakuta bila shaka rai mbili ya wale ambao wanaosoma nusu ya Sajda wakiitia na aya ya Sajda ya 15 pamoja nayo, wakaongeza aya mbili tatu nne baada ya aya ya 15 mpaka 16, 17, 18. Wanaanza Alif Lam Mim mpaka aya 17, 18. Wengine wanaanza qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum au waqalu aidha dhalalna fil ardi a inna la fi khalqin jadid bal hum biliqa'i rabbihim kafirun. Watu wenye kupenda, wenye siasa kali katika kutekeleza sunna ya Mtume hawakubali wengine kwamba isomwe nusu alafu ikisha ikawachwa sehemu iliyobakia. Hiyo ndio sunna, anasema ya usome yote au usisome. Hii ni rai ya baadhi. Ukisoma Sajda isome yote, ukisoma Insani isome yote. Taib, kuna watu wengine wanapenda kusoma sura Ijumaa asubuhi au wanasoma baada al-isha. Sura Ijumaa inapendeza kusoma wakati wote katika Alhamisi ya Ijumaa, usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa, na Ijumaa yenyewe, lakini sio katika sunna kwamba isomwe asubuhi au kusoma baada ya isha kila siku ukasoma ile, na wengine wakasoma sura Munafiqun. Sidhani kama kuna, sidhani, sina hakika kama na mtu anajua kama kuna hii imetajwa kwamba saa isha au maghribi isome sura Ijumaa alafu sura Munafiqun aya mbili za mwisho, au yote sura Ijumaa, wengine wanasoma yote sura Munafiqun, kwa kushikilia kwamba kila siku unasoma inakuwa imefanya kama sunna, wakati hili elimu, lakini inapendeza pia kusoma hivi hivi tu au katika sala wakati wote mwingine. Kwa hivyo sura Ijumaa ikasaliwa subhi inakuwa sio katika sunna, Sunna ni sura Sajda pamoja na sura Al-Insan. Tayib, ya Rasulullah, kwa nini unasoma sura Sajda? Anasema sura hii ya Sajda imeteremka baada ya surati Al-Mu'minuni.
Sura hii katika utangulizi wa hii tafsiri nayo imekusanya mazungumzo juu ya kuteremshwa kitabu na umuhimu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuumbwa mbingu na ardhi na shani yake mtukufu katika kupanga na kumlea na kumwendeleza kumuumba mwanadamu, na maneno ya wenye kukanya kufufuliwa na jawabu ya kuwajibu, na hali gani itakuwa watu wenye kufanya watu wakosefu, na siku ya hisabu, na msimamo wa waumini wakati zinapotajwa aya, na kubainisha malipo ya waumini na waovu, na kuteremshiwa Musa alayhi salam Taurati, na hivi na vipi alivyowaamili Mwenyezi Mungu wana wa Israeli, na kuwaelekeza makafiri wa Maka wazingatie walivyoangamia waliowatangulia, na kuwataka watazame kwa macho yao ili waamini kufufuliwa. Na sura imetaja vipi hao makafiri walivyoifanya kejeli siku ya ushindi na jawabu waliopewa. Na lengo muhimu la sura hii ni kuelekeza nadhar kwenye ishara za ulimwengu ulivyoumbwa na mazungumzo juu ya kufufuliwa na jawabu za kuwarudi hao wanaokanya kufufuliwa, na kuwaelekeza makafiri wazingatie maangamizo yaliyowasibu waliotangulia. Kwa hivyo mambo kama haya, sura hii utaona imekusanya mambo mengi yaliokuwa muhimu. Na wewe kama utatazama masala ya kufufuliwa, hii masala haya yametajwa sana katika Qur'ani, kwa sababu moja katika mambo makubwa ya imani antumina bil yawmil akhir, kuamini kwamba utaweza kufufuliwa na kwamba utasimamishwa mbele ya haki na kwamba kuna hisabu na kuna maisha ya milele ya peponi au motoni. Mtu asiamini kuna kiama, asiamini kwamba atafufuliwa, ataishi vipi katika ulimwengu? Tunaishi, tumekuja tuishi, tukishakufa tushaoza basi. Kwa hivyo fanya utakavyo, iba, dhulumu, fanya unavyotaka, endekeza tu matamanio yako, halafu mtu anaondoka duniani anakataa. Kwa hiyo ndio Mwenyezi Mungu kwa rehema zake anakumbusha kila mara. Leo kama utaitazama juzu hapa sura hii na nyinginezo nyinginezo, haitoki kiama na maelezo yake na ithbati ya kuthibitisha kwamba hili jambo jepesi na lazima liwe na malengo ya kuja kiama. Kwa sababu ya nini? Hajaumbwa mtu abatha bure bure tu, lazima kaumbwa arudi kwa Mola, kaja duniani aweke heshima yake, atekeleze kile anachotaka Mwenyezi Mungu kitekelezwe. Kwa sababu leo ukienda katika juzu amma, ndio sura zilizoshuka mwanzo Makka, utaona amma yatasalun anin nabai alazim. Nini nabai alazim? Kufufuliwa. Halafu aya Mwenyezi Mungu ataja aya vitu 10 na wote hivi na hivi na hivi, hajafanya hichi hajafanya hichi. Kwa hivyo inna yawmal fasli, siku ya kufafanua baina haki na batil, yawmal fasli kana miqata, miqati wake. Ukizama wanaziati gharqa, pia atasimamishwa yule kafiri ainamishe kichwa chake, macho yatatoka siku hiyo kwa hofu kubwa, kwa sababu alisema baada ya kusha kuwaunga mafupa yetu akageuka unga, tutarejeshwa tena kufufuliwa? Kamba naam, utarejeshwa. Na surati Yasin na wengineo. Ukitazama wanaziat baada amma Abasa na sura nyingi za Shamsi kuwirat, za samaa fatarat, za samaa inshaqat, hizi zote sura hizi zinataja yale yatakayotokea wakati wa kuripuliwa dunia hii, idha zulzilat ardhu zilzalaha. Yote haya yanatajwa kwa wingi kwa sababu ya binadamu wajue kwamba hichi kiama lazima kije, na hichi kiama kisha mtu kishamwingia katika nafsi yake akajua ukweli wake, basi akitaka sitaki atajirakibisha, atakwenda mwenendo mzuri, mwenendo ambao Mwenyezi Mungu anataka binadamu waishi katika jamii, wawe wanapendana, wanatekeleza mambo kwa mujibu wa nini, kwa jibu anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sura hii tunarudi tena katika sajda, ina fadhila zake nyingi. Fi fadli hadhihi sura, kama ilivyokuja katika hadithi, man qaraa alif lam mim tanzil wa tabaraka alladhi biyadihi almulk fakaannama ahya lailatal qadr, mwenye kuisoma surat alif lam mim tanzil na tabaraka alladhi biyadihi almulk, sura Tabarak aya 29, basi huyu mtu fakaannama ahya lailatal qadr, anaisoma hii usiku Basi kama kwamba amehuisha kwa ibada siku ya Lailatul Qadr. Kadhalika kuna hadithi imepokelewa kutoka kwa Imam Jaafar as-Sadiq yenye kusema waman qaraa surat as-sajda fi kulli lailati jum'atin a'tahu Allahu kitabahu biyaminihi wa lam yuhasibhu bima kana minhu wa kana min rufaqai Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndivyo ilivyopokewa hadithi hii ya baraka zake, fadhaili zake sura hii.